Uteuzi wa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo, Luhaga Joelson Mpina, umebatilishwa na msajili wa vyama vya siasa kwa madai ya dosari za kikatiba na kikanuni katika mchakato wa uteuzi wake, hatua iliyoibua maswali na mgawanyiko miongoni mwa wanachama na viongozi katika chama cha ACT Wazalendo. Uamuzi huo umetokana na malalamiko yaliyowasilishwa na mwanachama wa chama hicho ambaye pia ni mwenezi wa chama hicho kwa mkoa wa Dar es Salaam, Monalisa Joseph Ndala, ambaye alipinga uhalali wa mchakato wa uteuzi wa Mpina. Ndala alieleza kuwa uteuzi wa Mpina ulikiuka kanuni kwa sababu alijiunga na chama tarehe 5 Agosti 2025, siku moja kabla ya kutangazwa rasmi kwa mkutano mkuu wa chama na nje ya muda kurejesha fomu ambao ulikuwa umeisha Mei 25, 2025. Katika maelezo aliyotoa, Monalisa Ndala amesema kwa msingi huo msajili wa vyama vya siasa ametaka wazi kwamba uteuzi wa Bwana Luhaga Joelson Mpina ni batili kisheria na hivyo hastahili kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya ACT Wazalendo, kwamba uteuzi umevunja sheria ya vyama vya siasa sura 258, katiba ya ACT Wazalendo na kanuni za kudumu za uendeshaji wa chama za mwaka 2015 na toleo la mwaka 2024. Imesema taarifa Monalisa Ndala ambayo imetolewa Agosti 26, 2025. Monalisa akitaja kuwa uamuzi ambao umefanywa na msajili wa vyama vya siasa ni ushindi wa kuheshimu katiba, kanuni na sheria za nchi katika kulinda demokrasia ya kweli. Hata hivyo, uongozi wa ACT Wazalendo umetangaza kuwa hautafuata maelekezo ya msajili, ukisema mamlaka pekee yenye uwezo wa kuingilia mchakato huo ni Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kupitia mfumo wa pingamizi. Katibu mkuu wa chama hicho Ado Shaibu katika taarifa yake aliyoitoa leo Agosti 26, 2025 amesisitiza kuwa Mpina amekamilisha hatua zote muhimu za kugombea urais, ikiwemo kuchukua na kujaza fomu, kukusanya wadhamini nchi nzima na kula kiapo mahakamani. Taarifa ya Ado imeandika, mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Luhaga Joelson Mpina amechukua fomu, amezijaza, amezunguka nchi nzima kusaka wadhamini, amekula kiapo mahakamani na kukamilisha taratibu zote zinazohusu ukamilishaji wa fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tarehe 26 Agosti 2025, fomu hizo zimehakikiwa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kesho saa 7 mchana zitawasilishwa ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi kwa ajili ya uteuzi, amesema Ado Shaibu. Aidha, ACT Wazalendo imetangaza mpango wa kufungua kesi Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo na kutafuta zuio la kisheria dhidi ya utekelezwaji wake. Taarifa ya Ado Shaibu imeeleza chama cha ACT Wazalendo kitafungua kesi Mahakama Kuu kupinga hatua hii ya msajili wa vyama vya siasa. Katika kesi hiyo, chama kitaweka zuio, yani injunction, dhidi ya utekelezwaji wa uamuzi huu hadi kesi ya msingi isikilizwe. Ikumbukwe kuwa Mpina alihama kuhamia chama cha ACT Wazalendo huku akieleza kuwa anatoka chama alichokuwa cha CCM, yani Chama cha Mapinduzi, kwa kile alichodai kuwa chama hicho hakikumtendea usawa katika mfumo au katika mchakato wa uteuzi wa wabunge, ambapo awali alikuwa akigombea katika jimbo la Kisesa alilokuwa mbunge kwa kipindi kilichopita. Katika maelezo ya Mpina mara kadhaa amekuwa akieleza kuwa wanaondolewa bungeni wale ambao wamekuwa wakiwasemea wananchi. Je, taarifa hii ya kuondolewa kwa Luhaga Joelson Mpina imechukuliwaje na baadhi ya wanasiasa, hasa wanasiasa wa vyama vya upinzani? Godbless Lema ambaye ni mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni miongoni mwa watu mwanzoni waliopinga hatua ya Joelson Mpina Luhaga kuhamia chama cha ACT Wazalendo, lakini pia karata ya kugombea urais. Aliandika na ameandika siku ya leo kwamba Mpina, nilikwambia unasokotwa ya kwamba ulikuwa kwenye biashara lakini ukafanya shingo kwa ngumu. Swali moja jiulize, uliona hata wakati mmoja wakati sakata hili linaendelea, huyo unamuita rafiki ameongea au kupiga kelele? Bado tunasubiri kuweza kuona ni zipi hasa hatua zitakazokuja za mbeleni kutoka katika chama hiki cha ACT Wazalendo juu ya hili ambalo limetolewa uamuzi na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa juu ya uteuzi wa Luhaga Joelson Mpina.